Mtazamaji, nataka nikuulize swali kabla tujaenda sana, ya kwamba unafanya kazi na mdosi wako, afu huyu mdosi anakunyima, unaona ile hela ambayo unapaswa kulipa kila mwezi, ile hela anaikata, alafu akishakata hiyo hela anakunyima access to healthcare. Yani ni kama tuseme kwa mfano unafanya kazi na mdosi na huyo mdosi anakukata hela, yani anakunyima your rights. Alafu wewe uende uambie baba yako kwamba baba, nina shida fulani hapa. Alafu pengine baba yako akuulize shida gani mwanangu, na umweleze ya kwamba baba, shida ambayo ninayo, ambayo niko nayo ni kwamba huyu mdosi wangu kila mwezi ye unikata hela, ama kila mwezi ye unifanyia 1 2 3. So kwako wewe kama mtoto, matarajio yako ni kwamba baba aende pengine azungumze na yule mdosi, yani wawe na mazungumzo na amuulize kwa nini anakukata hela, alafu amwambie kwamba usiwahi kata ukijana hela. Lakini sasa kila ambacho babako anafanya tofauti na kile ambacho ulikuwa unatarajia. Babako anakuambia ya kwamba huyo rafiki yangu, nitaongea naye, hata tunafanya naye pale, hata kuna mkutano nyingine tuko naye, tuko pamoja naye, na nitazungumza naye tu, wewe usijali, nitazungumza naye, naenda kuzungumza naye na atabadilika. Yaani babako, umeenda kwa babako kutaka usaidizi kwa mdosi wako, alafu babako mwenyewe anakuambia kwamba huo wanafanya kazi pamoja na mdosi wako, anaenda kuzungumza naye na hata kukata hela. Ila hali unajua vizuri ya kwamba ni kama baba yangu pamoja na huyu jamaa wanaenda kuwa kitu kimoja. Utahisije? Hiyo hisia, yani how would you feel? That is the question. How would you feel? Nauliza hivyo kwa sababu Wakenya walitarajia sana ya kwamba pengine kutoka kwa mikono ya Rais William Samoei Ruto itakuwa virahisi sana kama Raila ameungana na wananchi, kwa sababu all along Raila amekuwa akijulikana kama yule mtu ambaye anatetea ama ni mtetezi wa wananchi. Sasa matarajio ya watu wengi, baadhi ya watu, ilikuwa ni ya kwamba Raila aje akatetee wananchi na wamuondoe Rais William Samoei Ruto kwenye serikali. Ndio maana wakati ambapo Raila alienda AU, kuna baadhi ya watu ambao walisherehekea wakisema kwamba amefanya vizuri kutoshinda, atarudi Kenya ili angalau atusaidie kumuondoa William Ruto. Kwa sababu watu wanajua vizuri, kama watu walikuwa wanajua kwamba the only person who is capable of dealing with William Samoei Ruto directly is Raila Odinga. Tuachane na history ya Rigathi Gachagua, mara Gachagua anaita watu wa Munyoro nini wanakutana. The only person who had got power and the only person mwenye alikuwa kwa the right position ya kumuondoa William Samoei Ruto ni Raila Odinga. Alafu sasa niambie, huyo mtu ambaye mlikuwa mnatarajia ya kwamba atakuja kutoa yule mwizi, anaungana na mwizi. Wewe unadhani utapata hela yako kama wewe ni kijana? Wewe unadhani yale mambo ambayo watu wamekuwa wakialilia yatatekelezwa? Wewe unadhani sasa hivi kama hakuna mtu ambaye anaweka pressure kwa serikali kuhusu mambo na new healthcare, new funding model, education, wewe unahisia kwamba William Samoei Ruto atafanya kazi? Lakini mtazamaji, nina ujumbe. Ujumbe ambao ninayo ni hii. Lazima tuelewe ya kwamba kama kuna kitu ambacho Raila Amolo Odinga anaogopa ni majukumu. Na I think nimewaambia hiyo sana kwenye videos kadha kadha wa kadha, na bado nazidi kurudia. Kama kuna jambo ambalo Raila Amolo Odinga analiogopa sana ni majukumu. Yaani hataki kulaumiwa ni kama rais wa Kenya. Ushaelewa? Unajua sasa hivi kile ambacho kinaendelea ni unasikia kwamba watu wameketi tu chini. Alafu unasikia wanasema kwamba Rais William Ruto. Sasa Raila Odinga hataki watu waketi chini waite Rais Raila Amolo ndio anafanya mambo kama, yani hataki. Na ukijaribu kuangalia historia, hakuna serikali ambayo Raila Amolo Odinga amewahi ingia ikafaulu. Aya, tujaribu kuangalia ya Kibaki ilifaulu.
Twende kwa ya Moi ilifaulu. Atuanze na ya Moi. Moi ilifaulu. Kibaki ilifaulu. Twende kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ilifaulu? Haikufaulu. Kama ilifaulu, wewe niambie ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta wakati ambapo walikuwa na handshake na Raila Odinga ilifaulu. Wakati ambapo kulikuwa na handshake, hii hapo ndiyo gharama ya maisha ilipanda. Hii ndio wakati tulikuwa tunanunua unga ya sima 250, sukari sijui ilikuwa inanunua 300. Yaani gharama ya maisha ilipanda punde tu baada ya Rais William Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuwa na coalition. Yaani Raila Odinga haingii kutengeneza. Huyu mzee yeye ni mtu ambaye anaingia kuharibu. Ushaelewa? Yaani hata kile ambacho pengine ulikuwa unadhania ama ulikuwa unatarajia ya kwamba inaweza kuwa nzuri, haiwezi kuwa nzuri kwa sababu yeye kazi yake ni kuingia na kuharibu. Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuharibu na kuua. Sasa Raila Odinga wakati ambapo anaingia kwenye serikali anaingia na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuharibu. La pili ni kuiba. Kuiba nini? Kuiba nguvu kwenye serikali. Na ya tatu kuua. Anauaje? Raila akishaingia, ukishampa nafasi. Kama sasa hivi unajua Rais William Samoei Ruto hana lolote, ashampa Raila Amolo Odinga nguvu. Sasa Raila atakuwa anamuua pole pole tu. Pole pole tu. Raila ataketi chini na aseme we need cabinet reshuffle. Aya, Raila ataketi chini aseme kwamba Wetangula should go home. Alete Otiende Amollo. Ataketi chini aseme kwamba Amason Kingi kama ni kwenda anapaswa kwenda, aseme mtu mwingine aingie. Tena keti aseme kwamba mimi simtaki Kithure Kindiki, alete Gladys Wanga. So unaona? Okay, we accept that ODM party inakuwaga na huwa inachagua very smart people. Hii hatukatai, lazima tukubali kwamba kama kuna chama ambayo iko na very smart people kwenye serikali, kwenye nchi Kenya hii ni ODM. Huwa inabahatika kupata wale watu ambao wanafikiria. Lakini shida inakuwa kwamba baada ya kufikiria wanakuja kuharibika. Nikakumbuka John Mbadi kuna wakati ambapo alikuwa anaita hii serikali skunk akiwa kwenye televisheni Citizen. Akasema kwamba they cannot help this government because this government is a government of skunk. Sasa yeye ndiyo skunk. Ndio maana nimekuambia kwamba, na wacha nirudie, the marriage, the coalition, the handshake, the relationship between Raila Odinga and William Samoei Ruto, which was decided yesterday, is not going to go far. Haitafika mbali. Na Raila ata make sure amecrash William Samoei Ruto pole pole. Angalia, wakati ambapo Raila Odinga alishikana mkono na Uhuru Kenyatta mwaka 2000 huko nyuma, mwaka 2022, 21, 22, nini ilifanyika? Nini ilifanyika? No, baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, sio? Handshake ikafanyika. Raila akaanza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Baada ya kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, what happened? Yaani Raila anaweza akakuruka futi 10. 10. Na Raila, nilimwambia Raila has got nothing to lose. By the way, if there is someone in Kenyan politics who has got nothing to lose right now, is Raila Odinga. Raila Odinga hana chochote cha kupoteza. Na wacha niseme hivi, leo ni tarehe 8, tarehe 8 9. And mark my words ya kwamba sijaiona mtu yote ambaye anampinga Raila Odinga publicly akafaulu. So mtu kama Peter Salasya, of course naelewa kwamba he is really trying to do his best by telling us what is happening, what he thinks should be done. But anaenda kumalizwa. Peter Salasya atamalizwa kisiasa kabisa kabisa. Sijui itakuwa lini, lakini itafika pakati ambapo Peter Salasya hatakuwa anasikika Kenya hii. So how is Raila going to crack William Samoei Ruto? By demanding the PSS, By demanding the reshuffle of the CSS? Mambo ni gumu, mambo ni mazito. Lakini mtazamaji, cha msingi ni Raila amekuwa conman kwa muda. Na conmanship yake ni kama hujua yeye ndio huwa inamzalia matunda. Kwa sababu nilijaribu kuangalia wale watu ambao walikuwa wanacheza jana hata pale kwenye swimming pool, nikajiuliza kwamba yani leo watu waache kazi. Kama ni kijana ya mjengo anategemea mjengo ndio angalau alipe nyumba, unakuja unapata kwamba things are changing. Things are not the same again. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Na pia uniambie maoni yako ni gani. Kisha mambo itakuwa sawa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.